Inasababishwa na kitu kimoja tu. Ukitaka kupima uwezo wa mtu apate maendeleo ya ghafla, pale utapima uwezo wa mtu na akili ya mtu ikoje.
Ni kwamba Young Africans wamepata maendeleo ya ghafla.
Ndio kipimo. Leo naona maneno yote wanamaliza wao. Leo wanasema sisi ndio watu wa kwanza bwana kumpiga mtu goli 4. Mwaka juzi kuna mtu kafungwa goli 7 kwenye nchi.
Mwarabu.
Tena mtu aliyefungwa goli 7 wakati anafungwa goli 7 ni 12 kwa ubora katika bara zima la Afrika.
Unamzungumzia Horoya?
Au unamtaja wewe? Mwambie huyu. Alafu anakuja na hoja yao ya kipuzi sana, anasema Mwarabu. Tunazungumzia klabu bingwa. Leo Yanga washakuwa wabaguzi. Mwarabu ukimfunga sawa, ukimfunga mtu mwingine sio Mwarabu sio sawa.
Dosa, mmeanza ubaguzi wa kusahau.
Unapeleka maiki kwa Dosa tena?
Naulize.
Ah, basi rudi kwa Dosa.
Niulize. Kisugu hapa ametukumbusha kwamba Horoya alishawahi kula wiki hapa katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa ambalo wewe umepata 4 kwa Mwarabu. Ni kwamba hili
Nadhani haja kuelewa Kisugu. Yanga ndo klabu ya kwanza pekee kumfunga Mwarabu bao 4 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kisugu anazungumzia Waarabu.
Mwambie akaangalia rekodi zake vizuri.
Achukue rekodi ya mwaka gani hapo? Hebu mpe takwimu.
Akaangalia Ittihad ya Misri, sisi tumecheza nayo. Huwezi ukasenga kigezo eti kwa sababu mimi nilipata 4 basi na mwenzangu lazima apate nini? Hakuna mpira huo duniani.
Sasa hapo unakataa.
Tulia basi kwanza. Tulia shekhe. Tulia. Kwa sababu na ndio maana nikasema siku zote ukitaka kupima akili ya mtu, hususan mtu aliyekuwa hali ya kimaisha yuko chini, apate maendeleo ya ghafla anasahau kila neno. Si umeelewa? Lakini mimi namwambia ndugu yangu Dosa, haya yote ambayo unaonekana yanafanyika sasa hivi wanaofanya wao, sisi tumeshafanya. Unajua hakuna kiumbe kibaya duniani kama shetani. Kasome Taurati, kasome Injili, kasome Zaburi, kasome Qurani. Hakuna kiumbe kibaya duniani kama nini? Shetani. Lakini kuna muda shetani anakaa kwenye mti akipigwa na upepo anasema huyu Mungu anajua, kumbe upepo una utamu kama huu.
Kisugu,
Niache kidogo hapa, mbona unakimbia? Hapa mbona unakimbia shekhe? Unajua vizuri habari ya shetani?
tuendelee. Nilikuwa na swali kwenye
Au kidogo na wewe na mapigo ya moyo anakupata maneno yangu.
No, hapana.
Basi twende kwenye swali.
Kuna swali limekuja nikasema niulize.
Twende kwenye swali basi, usipoteze swali lako kama utawapa watu habari za shetani.
Kisugu Mikoi, kuna hili ambalo limekuja kichwani naomba niulize. Miaka ya nyuma kidogo Young Africans walikuwa wanatamani kujifunza kutoka kwa Simba. Lakini kipindi hiki au dhama hizi ni kwamba Young Africans yeye sasa kawa mwalimu na anataka Simba mjifunze kutoka kwao. Ukinukuu maneno aliyozungumza Dosa utakipata hiki ambacho ninakuuliza. Yapo yale ambayo yana umuhimu kutoka kwa Young Africans na Simba Sports mnapaswa kuyachukua kama fundisho kwenye klabu yenu.
Toka nikujue Jafet, hujawahi kuniuliza swali la ajabu na jepesi kama hili. Ukisikia maji na mma yote ni kitu, ukisikia yote ni kitu kimoja.
Lakini kwenye kamusi ya Kiswahili
Niachie basi kwanza, wewe umeuliza swali. Mbona unakuwa na haraka?
sawa, na kuachia hapana, muda upo.
Jafet, au muda wako unakwisha kwisha. Jibu liko hivi. Hakuna chochote Simba Sports wanaweza wakajifunza kwa Dar es Salaam Young Africans. Leo wanazungumzia robo ya mara ya kwanza. Sisi tunazungumzia robo mara ngapi?
4.
Nani ajifunze kwa mwenzake? Wao kwa mara ya kwanza wanaingia robo, wanamfunga mtu goli 4. Sisi kwa mara ya 4 tunaingia robo, wanafunga mtu goli 7. Nani kwa kujifunza?
Jibu wewe Dosa.
Wewe si unauliza swali unampelekaje Mike Dosa? Jibu wewe. Huu utamuonea uwezo wake mdogo. Uliouliza wewe swali unatakiwa ujibu, sio Dosa.
Kaka punguza jazi baba.
Leo Dosa kwa mara ya kwanza anaambia watu Yanga ndio mtu wa kwanza kucheza 1974. Hakuna mzee yote anaweza kubisha hapa aje abishe mwana Yanga. Simba ndio timu ya kwanza inacheza nusu finali ya klabu bingwa.
Wewe ulikuwa
Sijui.
Sasa kama
inaumia.
hivi mbona nyinyi mnapata tabu kuuliza hawa? Na ndio maana mimi niwaje kukwambia Jafet, nitakukataa wewe kwa sababu unaniletea huyu bado.
Lakini wanasema mwanafunzi wako huyu.
Kama mwanafunzi wangu na mimi nishamkataa, nimekwambia huyu bado. Mimi nimesema hivi, wako wazee wa Yanga wako hapo. Waje waseme Kisugu muongo.
Wananchi si wapo hapa?
Waje, hamna mwamba anaweza kuja kukaa kwenye benchi yangu. Mimi nasogea hapa, aje hapa.
Wananchi
waje. Hakuna.
Endelea mbele, achana hizo.
Sasa huyu analopoka. Huyu ulopokaji wake tumsamee. Lakini Jafet, mimi nataka nikwambie na wasikilizaji, bado Yanga wanatakiwa kuendelea kujifunza kutoka kwetu. Sisi tunaingia robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tumeleta mafanikio kwa Simba Sports pamoja kwa nchi. Mtitu anajua. Mtitu anafanyaje? Anajua. Simba anakwenda robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Nchi inapeleka timu nne. Yanga gani anaweza kubisha aje akae hapo? Sina naweka vizuri? Kwa hiyo wao ndio wana sababu sisi kwetu kufanyaje? Kujifunza. Unajua mimi juzi nilikuwa kwetu kijijini kule. Kwenye ngoma za Kizaramo.
Uwanjani hujakwenda.
Nilipokuwa kwenye ngoma za Kizaramo zimeisha jana. Zile ngoma kabla ya kuisha kuna muda watu wakishafanya mambo yao wanawake wanatunzana. Sasa kwa bahati mbaya mimi katika kukaa kuna mwanangu niliyemzaa mimi kabisa, mwanangu wa kwanza, wa pili. Kwa bahati mbaya, si bahati nzuri, ana rafiki yake akakaa chini akafanyaje?
Kutunzwa.
Alipotunzwa mwanangu anajua nilivyokwenda kijijini baba nimemsaidia nauli. Yeye akatunzwa mara yake akapata hela, mimi sikupata Hivi mtoto wangu asimame mbele za watu aseme yeye ana akili kuliko mimi?
pesa. Eti kwa sababu ametuzwa?
Kwa siku moja amepata hela nyingi, anakuwa na akili kuliko mimi. Hawa ndio akili zao hawa.
Wewe.
Jafet.
Yaani Dosa
Simba Sports ukitaka ukubwa wake kujua nenda kawaulize shirikisho la mpira barani Afrika. Na ndio maana nimesema ubora wa Simba nchi imefaidika. Ubora wa Simba hakuna asiyeujua. Na ndio maana wenye mashindano katika mataifa 54 wanaanzisha mashindano ya African Super League. Hayakuja kwa bahati mbaya katika nchi. Tunapeleka timu 4, klabu bingwa 2, shirikisho 2. Hazikuingizwa kwa bahati mbaya, kuna jitihada mwanamume amepambana. Sasa wewe nenda kawaulize. Wewe nenda kafanyaje? Kawaambie. Wao wanaonaje maisha ya robo? Wewe nenda kawaulize, sio leo simulize Dosa kijana wangu utampa mtihani. Nenda kawaulize wale madulazi wale. Jamani, mnaonaje maisha ya robo? Wakikwambia maisha ya robo mazuri, waambie ndio maisha ya nne mfululizo.
Ndio maisha hayo.
Bwana kakuvunyiza, mpe mic kwanza. Anataka kuingia kwenye mtego, mpe.
Malizia.
Mimi simalizi.
Wewe malizia.
Mimi kama bari.
Malizia.
Kwa hiyo nilichotaka kusema na nilichotaka kwamba kukizungumza kwamba hawa ndio wanatakiwa wajifunze kutoka kwetu. Nimetoa hapa mfano, nimesema ili wakitakiwa kujifunza kutoka kwetu, wakifika nusu sisi ndio wa kwanza kufika nusu. Wamefika fainali kombe la shirikisho mwaka jana, sisi ndio wa kwanza 93. Wameingia robo mwaka huu, sisi ndio wa kwanza mara 4 mfululizo. Ngusa ananichungulia kama nyoka, kwa maana hoja njoo huku. Mwamba anaongea kama bahari, mimi sky na uchafu.
Bana, ilikuwa ni Pacome Day na Pacome kwa wananchi imelipa. Brichi imefanya kile ambacho walikuwa waamini kama inaweza kafanyika ndani ya dakika 90. Ni kwamba Pacome akiwa na siku nzuri Young Africans inasherehekea, na akiwa na siku mbaya basi kuna lolote linaweza likatokea.
Na kwanza ni kabla ya kujibu swali lako, Pacome hakufurahisha nchi ya Tanzania. Pacome amefurahisha bara la Afrika kwa ujumla.